Asante.
Mume wangu nipo ndani.
Sawa. Baba vipi?
Eh?
Unashangaa nini sasa?
Hamna mheshimiwa, hamna.
Au shida yako sio kuku?
Hapana.
Unauza kuku kweli wewe?
Ndio nauza kuku mheshimiwa.
Ah, nenda bwana.
Kipala we kipala. Kipala we kipala. Una mambo ya ajabu. Umogopi hata Mungu. Unawaiga wazungu. Kipala we kipala.
Nimekumbuka shoga yangu samani, lakini nataka nikuulize. Hivi mume wako anakupenda kweli?
Kwani umeniuliza hivyo?
Nimeuliza tu sio kwa ubaya. Mfano labda siku kujua kwamba anakusaliti.
Nini? Ananisaliti? Na nani labda?
Yaani Grace unapenda kwa panic. Yaani hapa nauliza tu. Na mimi nimechukulia kama mfano. Ndio maana nimeuliza hivyo.
Sonita rafiki yangu, lini tumeanza kutaniana mambo kama hayo? Na ni jinsi gani unavyojua ninavyompenda mume wangu? Nampenda sana. Punguza utani.
Amna, nisamee mimi shoga yangu. Nilikuwa ni utani tu, lakini Shemu anakupenda sana. Sana yani.
Nimesha kusamehe, ila usirudie tena. Hayo mambo hayataniwi wala hayana utani hapo.
Nisamee mimi basi tuendaje tu.
Haya, tuendaje?
Halo. Sasa mimi sina mazungumzo mengi. Nilikuwa naomba kesho tukutane maana ile hela bado hujanimalizia, nahitaji hela yangu. Mimi nataka tukutane sehemu ili uje unipe hiyo hela yangu maana hata sikuelewi wewe baba wewe. Wewe masuala ya mshenga ya nini? Wewe ulivyokuja nyumbani ulikuwa na mshenga? Acha habari zako za kishamba hizo wewe. Na kama huwezi kumtunza mwanangu nije nimchukue maana mali zenyewe hata hujanimalizia. Acha pigo zako za kishamba kishamba hizo. Unakuwa kama sio mwanaume yani. Ah, poa.
Okay, sasa nilikuahidi kuna surprise yako na leo nafikiri siku imefika. Na kufungua hichi kitambaa, hakikisha hufumbui macho mpaka nitakapokuhesabia 1 mpaka 3. Utafumbua macho alafu utaona. Okay? Utafumbua macho utaiona surprise niliyoamua kufanyia. Okay? Nakuwekea hapa. 1, na kielele mke wangu. 2, 3. Hii ndo zawadi ya nyumba nilokuahidi nitakujengea.
Na hapa bado nitahakikisha nafanya ukarabati iwe na muonekano wa kipekee kwenye sehemu hii yote.
Asante mume wangu.
Okay, kwa hiyo hivyo amini kwamba uko na mtu sahihi sana kwenye maisha yako. Na ni moja ya watu ambao wanatambua umuhimu wako sana ukiacha wazazi wako. Mimi nafuata. Naamini unalijua hilo. Sawa.
Asante mume wangu. Sijutii kukuchagua.
Asante, nafurahi kusikia hivyo mke wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia sweetheart.
Haya bwana. Na bado kuna zawadi nyingine surprise nitakufanyia. Miguu minne.
Kweli baby.
Sio ng'ombe na kununulia gari. Nisema sasa gari gani hiyo utaiona kwenye surprise. Sawa? Sichoki kukusurprise wife. Basi unaweza ukaingia ukaangalia mazingira yalivyo, kama kuna tokea kasoro yoyote utaniambia nirekebishe.
Asante mume wangu. Ngoja niende.
Okay, sawa. Sawa. Hii ndio maana ya kuitwa boss. Naamini mke wangu ana furaha sana. Nilikuwa nayapokea malalamiko yake najisikia vibaya, lakini leo nimemkata karibu.
Sonita. Sonita.
Abema mdogo.
Hebu inuka hapo uzunguke mara moja baba akuone.
Hey. Hivi mama mdogo. Mbona unapenda kutudhalilisha sana?
Mzee kaolewa mama. Kapata mume. Ana enjoy ni maisha yake. Wewe kinachokuumiza ni nini?
Aha. Sasa nimeanza kuelewa.
Umeelewa nini?
Hamna tu shoga yangu. Unaamka mapema unanyosha nyosha. Alafu si nguo ya kiume hiyo. Kwani siku hizo unavaa nguo za kiume? Hayakuhusu.
Samahani mdada. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Bila shaka unaitwa Sonita.
Mhm.
Vizuri. Samahani kama nilivyotangulia mara ya kwanza, kuna kazi nimeagizwa juu yako.
Kazi gani?
Okay. Nimeagiza kuja kukuua wewe.
Wewe kaka wewe. Aya niue, hamna hata watu hapa unaweza ukaniua.
Najua huwezi kuniamini kitu hiki. Ila mimi niko serious, niko very very serious. Nina sababu ya kutokukuua wewe.
Sababu zipi?
Wewe ni mwanamke mrembo sana. Yaani ni mwanamke fulani mwenye mvuto. Na hichi kitu hakijai kunitokea kabla nipewe kazi nikashindwa kuifanya. Nashangaa kwako. Wewe ni mwanamke ambaye umetokea kunivutia sana. Nilikuwa na uwezo wa kufanya hicho, lakini siwezi kwa sababu nimetokea kukupenda sana.
Umeanzia mbali. Na nilijua tu unataka kuongea kitu kama hicho. Kiufupi mimi sikupendi. Eti oh, mimi nimetumwa sijui kuja kukuua, sijui nini na nini. Kwanza aliyetumwa kuja kuua unaniletea tena taarifa mimi. We kaka. Una propaganda nyingi, alafu sikumbuki kama mimi nilishakutana sehemu. Hatujawahi kuwa na mazoea yani. Shoti mimi nimekuona leo hapa na umeniona hapa.
Okay, ni kweli unijui. Lakini kwa maelekezo niliyopewa na aliyenipa kazi na umekubali kwamba wewe ni Sonita. Je, mimi nimekujuaje kwamba wewe ni Sonita?
Kifupi mimi sikupendi. Yaani kwanza nimeshangaa nasimama muda mrefu na mtu ambaye sijai muona, simjui katoka wapi. Mimi sikupendi, Na uwe na jioni njema.